Mgombea wa urais wa chama cha KANU Gideon Moi dhidi ya madai kuwa Moi ni mmoja wa matabaka ya kitajiri ya kisiasa nchini almaarufu dynasty. Huku kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka akiashiria uwezekano wa muungano wa vyama chini ya chama cha KANU kwa lengo ya kukirejesha chama cha KANU kuwa na mwonekano wa kitaifa. Wawili hao walizungumza katika hafla ya kuzindua kampeni rasmi ya urais za Gideon Moi kupitia tiketi ya KANU katika ukumbi wa Bomas, ambapo Odinga alikuwa mgeni wa heshima. Ni hafla iliyounganisha wajumbe wa KANU na viongozi wa muungano wa OKA walikuwa kati ya waliohudhuria hafla hii.
Odinga amedunisha siasa hizo za dynasty na matabaka, akisema kila Mkenya ni sawa na ana haki ya kugombea nyadhifa za kisiasa bila kujali mizizi yao na uwezo wao wa kiuchumi. Mjadala kuhusu viongozi ambao wazazi wao walikuwa na uwezo na nyadhifa za kisiasa katika serikali za awali almaarufu kama dynasty, na iwapo viongozi hao watazingatia mahitaji na maslahi ya Wakenya wote, bado umeshika kasi. Odinga ambaye babake alikuwa kiongozi mwenye ushawishi mkubwa amesuta wanaosema yeye na viongozi wengine kama Gideon Moi ni dynasty, akisema viongozi hao hawana ukweli wowote. Naibu Rais William Ruto hivi karibuni amekuwa akiwasuta viongozi kama Odinga, Moi na Rais Kenyatta akisema hawaelewi maslahi ya Wakenya wa vipato vya chini. Odinga alimfariji Moi akisema kuwa babake ambaye alikuwa rais wa pili alitoka katika familia maskini na alifanya bidii hadi kuwa rais. Ruto kwa upande wake amesema yeye tu ndiye mgombeaji anayewajali na kuyaelewa matatizo ya Wakenya wa kawaida, kwani yeye hajazaliwa katika tabaka na familia yenye uwezo wa kifedha. Ijapokuwa imebainika kuwa yeye ni tajiri mwenye mali nyingi, Ruto ameendelea kuipigia debe kampeni yake chini ya mwito wa mahasla, kumaanisha watu wanaopata kipato cha wastani au cha chini kwa kufanya kazi. Kulingana na naibu rais, siasa za uchaguzi wa mwaka ujao zitakuwa mashindano kati ya Wakenya wa tabaka ya matajiri au dynasty na wale wa vipato vya chini na wastani almaarufu kama hustlers. Katika kongamano hilo la KANU, Odinga ameashiria kuwa atakuwa debeni kutafuta kura ya urais pamoja na wagombeaji wengine. Moi ambaye ni seneta wa Baringo tayari ameidhinishwa na wajumbe wa kitaifa wa chama chake kuwa mgombea wao wa urais, na hivi karibuni amekuwa akizuru maeneo tofauti nchini kujipigia debe. Chama cha KANU ambacho kilikuwa chama cha uhuru nchini kinanuia kurejea katika uwanja wa kisiasa kutoa mgombea wa urais kwa mara ya kwanza kwa miaka 20. Kalonzo Musyoka wa Wiper amegusia uwezekano wa wanasiasa waliokuwepo kuungana chini ya chama hicho ili kujitafutia ushindi wa kura. Gideon Moi sasa atashindania uungwaji mkono wa eneo lake la Bonde la Ufa na naibu rais William Ruto ambaye umaarufu wake unaendelea kushika kasi. Waris Kimathi, Look Up TV, Nairobi.